Gentlemen, hit them up with this one.
DJ Nziwe ni mrembo kutokea South Africa ambaye jina lake liliweza kuchukua vyombo vya habari kipindi ambacho mwishoni mwa mwaka 2014 alikuwa penzini na rapper AKA na kisha kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na licha kwamba mwaka 2019 ikatangazwa rasmi kwamba amekwisha kuachana na kila mmoja kuzishika hamsini zake. Sasa DJ Nziwe ni maarufu sana kwa South Africa kutokana na umaarufu wake kama DJ, lakini sio hivyo tu, kuhost show mbalimbali upande wa TV na uwekezaji kwenye brand za nguo, lakini pia kwa ambassador kwenye makampuni ya vinywaji kwa South Africa, na hivyo kutengeneza mkwanja mrefu sana, na pia ana own kampuni mbalimbali ambazo zinamuingizia mkwanja mrefu. Sasa taarifa mpya ambazo zimetoka ni kuwa hii leo Jumatano ya Mei 4 amepandisha kizimbani ama mahakamani aliyekuwa mfanyakazi kupitia kampuni yake ambaye alikuwa kwenye kitengo cha masuala ya kifedha aitwaye Mpuzile Diko, ambaye amedaiwa kwamba alimuibia DJ huyu kiasi cha fedha rand 500,000 sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 73, huku akidai kwamba alikipoteza kwa kukabwa na majambazi, lakini sio hivyo, baadaye ikaja kugundulika kwamba alikiiba. Mmoja kati ya wasemaji kupitia NPA, National Prosecuting Authority, aitwaye Phindi Mjonondwane amesema kwamba Diko alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi kwenye kampuni ya DJ Nziwe na pia ametajwa kuhusika moja kwa moja kwenye wizi wa fedha hizo rand 500,000 kama nilivyokuambia, zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 73, na hivyo taarifa zaidi zitakuja kutoka mara baada ya shtaka kusomwa rasmi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusu mrembo huyu DJ Nziwe, baby mama ama aliyekuwa mpenzi wa rapper AKA kutokea South Africa. Hii hapa ni SNS Manager Man.